Ngoja nimwigizie mkaka afu nimchume hela.
Wewe katoto. Unalia nini?
Toka jana sijala na njaa kweli.
Kwa hiyo kinachokuliza ni njaa tu. Kwa hiyo nikikupa hela utanyamaza, utalia. Sawa.
Hiyo haitoshi, nataka nikanunue chipsi ndo nitashiba.
Mwanangu, hela ndio nilobakia nayo hiyo 500. Kwa hiyo kanunue kitu chochote cha kuweza kuweka utumbo kaa sawa, usipate njaa sana. Kanunua hata vitumbua. Sawa.
Nyo, mwanaume mzima atembea 500 mfukoni, yaani bora ungekufa tu.
Wewe mtoto, unanivunjia heshima. Hujafunza kwenu eti? Wewe sasa nikufundishe mimi.
Brother Beka,
Naam.
ni kweli ulishauri jambo la kuoa, na mimi niko tayari kwa hilo, ila kinachonisumbua ni kuwa sina uwezo wa kuendesha harusi.
Sikiza uwezo. Mambo ya ndoa hayahitaji vitu vingi, labda uamue mwenyewe.
Ukiwa na maana gani? Maana mimi ninachokifahamu, ndoa inahitaji gharama kubwa kuiendesha.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu na unajua misingi ya dini ya Kiislamu. Kama kweli una mpango wa kuoa na mmeliziana, basi mnaweza mkafunga ndoa ya jioni, kwa lugha rahisi, ndoa ya mkeka.
Hivi familia yao watakubali kweli? Maana inaonekana ni familia ya wapenda sifa.
Fanya kitu kimoja, mnatakiwa mkubaliane mahali. Ukishamaliza hilo, basi kama wao watahitaji sherehe, watafanya kwao. Hapo mchezo utakuwa umeisha.
Usijali my brother, nitaongea nayo, naamini utanielewa.
Kaka vipi?
Jennifer, wewe ndio msiri wangu. Kuna kitu kinanisumbua hata sijui nifanye nini.
Ni kitu gani hicho kinachokufanya unakosa raha kakaangu? Hebu niambie, naweza nikakusaidia japo hata kwa mawazo.
Leo katika matembezi yangu nimekutana na dada mmoja. Kiukweli amechanganya akili yangu kabisa. Yaani ni mzuri, alafu ana vitu vyangu kabisa.
Yaani kumbe ni hilo. Unajua umenistua kweli. Yaani mimi mpaka nikahisi labda umefukuzwa kazini. Lakini kama ni hilo, wala hata usijali. Jambo jepesi sana. Cha msingi, wewe ongea naye. Nadhani atakuelewa.
Najua hujanielewa namaanisha nini. Mimi namaanisha nataka kumuoa kabisa. Najaribu kumuomba namba ya simu, lakini akaninyima. Anaonekana na msimamo kweli.
Kaka, wewe ni handsome boy bwana. Alafu una hela. Unawezaje kumkosa mwanamke jamani? Kwani anaishi wapi?
Kiukweli sielewi anapoishi, lakini alinielekeza mtaa, japo nyumba hajanielekeza.
Huyo lazima utampata. Wewe ongeza juhudi.
Eti.
Kiukweli huyu Mwamini anataka kunishinda kabisa tabia. Na ukiendelea na hiyo tabia na kufukuza nyumbani kwangu, pumbavu wewe.
Mama, kwani kuna shida gani? Maana kama vile siwaelewi.
Hivi huyu Mwamini ni wa kunibia hela yangu mimi?
Kwani kaiba shilingi ngapi? Eti Mwamini, kwa nini unajifunza tabia ya wizi mdogo wangu?
Dada, mimi sio mwizi, ila nilikuwa nataka nimuone mama huwa anakuwa katika hali gani akiwa amechukia.
Pumbavu wewe. Kwaona utani na mimi eti?
Nisamehe bure mama yangu, lakini nyinyi wazazi ndio huwa mnakosea kutudekeza sana sisi watoto wa mwisho hadi tunajisahau.
Jamani tuzaeni tu.
Oa nigee hiyo mali mwanangu. Hao ni wadada tu, hawana shukrani hata wafanyie kitu gani mwanangu.
Ni kwa nini usifanye kazi ukapata pesa yako ya halali kama kijana? Huu mkoba namrudishia mwenyewe.
Ah, au sio? Kwa unajikuta mtakatifu sana. Sisi sio milima, tutasomana. Kalili hii sura. Sisi ndio watoto wa 92 New Brand. Izi nganganga kushiba wile mfeto mma.
Semaje? We dada. We dada. Chagua vitu vyako kama vimeenea.
Vimeenea. Asante sana kakaangu, maana vilikuwa vitu vya muhimu sana. Sijui vingepotea ingekuwaje.
Siku nyingine kuwa makini.
Samahani, nilikuwa naomba nikupatie japo hata 50,000 kama upande wa shukrani yangu kwako.
Wewe una kitu cha kunisaidia mimi? Labda kama unahitaji kujisaidia mwenyewe, punguza dharau yako. Hicho ndio kitu kikubwa sana katika maisha yako.
Alipoteza amani.
Afadhali umenielewa mtoto. Na dada mmoja namtafuta. Alielekeza anaishi katika mitaa hii.
Sasa unanitafuta mtu kwa tochi, hebu niambie anaitwa nani?
Anaitwa Suzana.
Suzana huyu ninamfahamu mimi au Suzana mwingine?
Kwani unamfahamu Suzana gani?
Dada mmoja hivi mfupi, ana kishipu fulani hivi.
Huyo huyo. Sasa sijui nafahamu anapoishi.
Tuliza boli, umeshaingia kwenye mfumo wa Gamondi. Mimi namfahamu vizuri sana, ila ukinipa hela namuendea hadi hapa.
Yep.
Yaani mdada mzuri kama yule weza kumpata kwa shilingi 10,000. Ongeza hela bana, acha ubaili.
Haya, na hii hapa.
Hapo sawa. Nisubiri hapa hapa, naenda kukuletea.
Haya, uwai sasa hivi.
Sawa.
Hello. How is it, my only one?
I'm okay. How about you, my wife to be?
I'm fine. Alafu sweetie, nashukuru kwa kunikumbuka muda huu, maana nilikuwa nimemisi sana maneno matamu kutoka kwako.
Suzana, sidhani kama ana maneno mapya ya kukwambia. Ila unatakiwa kutambua kitu kimoja. Wewe ni mwanamke special kwangu. Katika dunia hii na enjoy maisha kupitia upendo wako. Wewe kwangu ni mfano wa dawa ya ukimwi iliyotokea mbele ya mwathirika aliyekata tamaa ya kuishi na ukamtibu. Na cha mwisho, mpe hongera mama mzaa chema, maana ni kama kanipatia dhahabu ingali nikiwa katika maisha ya kutokuwa na uhakika wa kula.
Nashukuru sana mume wangu, hata nikiwa na njaa nikisikia maneno yako tu nashiba. Yaani wewe ni kiboko.
Nafurahi kusikia hivyo mama. Uwe na mchana mwema, almasi wa moyo wangu.
Na kwako pia sweetheart.
Love you so much.
I love you too. Shembeka,
Kumbe ni wewe. Wapi tena?
naenda dukani, karibu nyumbani.
Kwani nyumbani ni wapi?
Ni yako tu. Nyumba ile pale.
Sawa, twende nikapafahamu.
Haya, twende.
Leo mtoto vipi?
Ni mdogo wangu.
Lakini kama namfahamu.